Ujenzi wa bandari ya Mangapwani kama tulivyosema siku za nyuma ni ujenzi wa bandari kubwa, ni ujenzi wa bandari jumuishi, ni ujenzi wa bandari ambayo itahudumia si Zanzibar tu, bali tunataka ihudumie kanda nzima hii ya Afrika. Na ili bandari hiyo ipatikane, basi lazima utaratibu wake ukae sawa. Ni kweli tulianza na watu wa Omani, tukafanya feasibility study, tukafanya mazungumzo, tukaishia sehemu ambayo si kwamba tumemalizana hata kidogo, ni kwamba bado fursa ya kuendelea ipo pale ambapo watakuwa tayari kuendelea. Lakini haikuwa na maana kwamba hatusizungumze na mtu mwingine. Tukazungumza na watu wengine, tukazungumza na Abu Dhabi, ni kweli. Na mazungumzo hayo yanafanywa na nani? Yanafanywa na timu ya majadiliano ya serikali, Government Negotiating Team. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kupata mkataba utakaokuwa na maslahi ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi tu kuingia mkataba wa haraka haraka, lazima tuhakikishe mkataba una maslahi ya nchi. Lazima tuhakikishe kwamba bandari ile inajengwa kama tunavyotaka sisi. Bandari ile itakuwa ni sehemu ya makontena, sehemu ya mafuta, itakuwa na sehemu ya nafaka, itakuwa na sehemu ya mafuta na gesi, itakuwa na sehemu ya eneo huru kwa maana ya free zone ambayo ndani yake kutakuwa kuna logistic centers na kadhalika. Kwa hiyo kama nilivyosema siku za nyuma, ni mji wa bandari, sio bandari tu. Mangapwani na Bumbwini itakuwa mji wa bandari. Mambo makubwa yanahitaji majadiliano ya uhakika, yanahitaji kuhakikisha kwamba serikali yetu au nchi yetu inanufaika na mradi huo.